Jumatano Februari 10, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na nakukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe unaokujia kutoka katika Rhapsody of Realities. Hii ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kila siku kukusaidia kuweka neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yamekuwa yakiwafikia na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yametafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 na yamesambaa duniani zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine zaidi. Mafundisho ya kitabu hiki yametafsiriwa na kutayarishwa yakikujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yamerahisishwa kwako ili kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe na Mungu Baba unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema magonjwa hayakuwezi. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, nalo linasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Tunaposema sisi ni Wakristo, hatusemi tu kwamba tunamwabudu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Katika Yohana 15 mstari wa 5, Yesu alisema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hayo ni makazi mwingiliano. Hii ni halisi na ya kweli kwa Mungu, na inatakiwa kuwa halisi kwako. Wewe si mtu wa kawaida. Maisha uliyoyapokea katika Kristo hayawezi kuharibiwa kwa ugonjwa, maradhi au udhaifu. Miaka ya nyuma niliwashirikisha watu somo moja muhimu sana: matokeo ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu unapata athari chanya kutokana na kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, mwili wako unapata mwitikio wake kihalisi. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 27 inasema, Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kisha Warumi 8 mstari wa 10 inatuonyesha maana ya Kristo kuwa ndani yako, ikisema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Anataka wewe uelewe kuwa Kristo ndani yako si tamko la kidini na si tamko lisilo na maana yoyote. Kwa kuwa sasa Kristo yuko ndani yako, mwili wako umehuishwa kwa Roho. Haiwezekani kupata magonjwa, maradhi na udhaifu. Mara nyingi watu wanapopata maambukizi, athari inatokea kwenye damu. Lakini kuzaliwa kwako mara ya pili, mwili wako hautegemei tena damu ili kuishi. Mwili wako unaishi kwa Roho Mtakatifu. Soma mstari wetu wa ufunguzi tena na ugundue kuwa wewe ni nani na ulicho nacho ndani ya Kristo. Sasa kwa kuwa umezaliwa mara ya pili na umempokea Roho Mtakatifu, hutakiwi kamwe kuugua maishani mwako. Kataa kuuachilia mwili wako kwa magonjwa. Chukua mamlaka na udhibiti juu ya mwili wako kwa kutumia neno la Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Yesu alichukua kila aina ya maumivu ambayo yanaweza kunijia. Kwa hiyo nikiwa na neno la Mungu kinywani mwangu, ninathibitisha kuwa kuna ushindi katika maisha yangu. Nina kinga dhidi ya magonjwa, maradhi na udhaifu, kwa sababu nina uzima na asili ya Mungu ndani yangu. Utukufu kwa Mungu. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, Isaya sura ya 33 mstari wa 24 na pia kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22.
Kwa leo ndo tumefikia mwisho hapo. Kama una maswali labda ama ujumbe hivi, unaweza kuwasiliana nami kupitia alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.